Katika tukio la kwanza, jeshi la polisi limefanikiwa kupata silaha moja aina ya shotgun na vile vile kuuawa kwa jambazi ambaye alikuwa anamiliki silaha hiyo. Tukio hili limetokea jana tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 majira ya saa 5 usiku kwenye fukwe ya bahari ya Msasani. Lakini chanzo cha tukio hili ni kukamatwa kwa jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la Kirambo Nyasairo. Jambazi huyu alikamatwa maeneo ya Chanika kufuatia ufuatiliaji mkubwa ambao ulitokana na matukio yake ya kijambazi hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kule mkoani Mara, wilaya ya Tarime, ambapo amekuwa akijihusisha na ujambazi kwa kipindi kirefu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, aliweza kuelezea ni wapi alipoficha bunduki ambayo anaitumia yeye pamoja na wenzake. Hivyo alifikisha askari katika eneo la Msasani kwenye fukwe ya bahari ambapo alikuwa amefukia silaha hiyo, na katika uchimbaji silaha hiyo ilionekana. Lakini bahati mbaya, jambazi huyu kwa kudhani kwamba askari wanapenda zaidi silaha kuliko yeye, alikurupuka na kuanza kukimbia kuelekea baharini. Ndipo askari walimshtua kwa risasi hewani, hakusimama, na baadaye alipigwa risasi mguuni na nyingine kiunoni ambazo zilisababisha kuvuja damu nyingi na alifariki akiwa anapelekwa hospitali. Bunduki hii iliyopatikana 333 ambayo ilisajiliwa na jeshi la polisi. Tulifuatilia na kubaini bunduki hii awali ilimilikiwa ama mmiliki wake halali ni Captain Milton Lusajo Lazaro ambaye yeye ni mkazi wa mtaa wa Ngorongoro kule Masaki. Na silaha hii ilitoka katika umiliki wake siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo majambazi wapatao 7 wakiwa na mapanga na marungu walivunja na kuvamia nyumba yake na kufanikiwa kuiba televisheni moja ina LG inchi 49, bunduki aina shotgun pump action, laptop 2 na fedha dola za Kikanada 2700 pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini wakati bunduki hii inaibwa haikuwa na risasi yoyote. Lakini wakati inakamatwa imekutwa ikiwa na risasi 6. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani majambazi hawa wamekuwa wakijipanga na kutumainia kuishi kwa uhalifu. Hivyo wametafuta risasi zingine na kuendelea kuishi katika vitendo vya kihalifu. Captain Milton Lusajo Lazaro. Captain ni cheo cha jeshi, lakini yeye ni mstaafu. Ni captain mstaafu. Na nimesema ni mkazi wa Masaki pale mtaa wa Ngorongoro. Kwa nini uhalifu umeibuka, sio umerudi? Ziko sababu nyingi tu. Hivi karibuni tumeona kuna watu wengi tu wametoka gerezani, na kumekuwa na trend hiyo ya watu wanapotoka gerezani wengi wanakuwa hawajaacha uhalifu. Kwa hiyo tunapowapokea mara nyingi kunatokea myumbo kama huo. Lakini nyingine sisifahamu, inawezekana kuna watu wamekuja kutoka mikoa mingine na kujihusisha na uhalifu. Kwa hiyo sababu za kusababisha kukawa na uhalifu ni nyingi tu. Lakini kubwa ni hii, watu wametoka gerezani wengi hivi karibuni na bahati mbaya sana hawajaacha tabia zao za kihalifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.